Sisi kama wabunge tunazungumza jambo la TARURA kwa upekee kwa sababu linahusiana na barabara ambazo ziko kwenye majimbo mengi. Kwa hiyo utakuta mbunge ataenda atazunguka, lakini mwisho wa siku atarudi TARURA. Na bado kuna changamoto kwa sababu hatuwezi kuzungumza changamoto ya kiasi cha pesa kilichotengwa au vipi, kwa sababu kila mtu anafahamu kwamba kulikuwa kuna bakaa ya bilioni 54. Yaani mpaka leo bajeti imesomwa kuna bakaa ambayo ilirudi hazina bilioni 54. Na hiyo ni changamoto kwa sababu ukimwambia mtu mwingine kwamba wizara ina bakaa ya bilioni 54, tunaonekana kwamba yani hiyo ni pesa nyingi sana. Na sababu kubwa kwa sababu miaka yote tumekuwa tukihoji kwa nini kunakuwa kuna bakaa, na sio tu wizara hii. Lakini changamoto imekuwa ni kwamba pesa zinakwenda kwa kuchelewa. Sasa tunaweza tukawa ukiangalia bajeti tukipitia, tunaweza kuwa tuna mipango mizuri na kwa kweli tunaona ni jitihada ya wenzetu wamefanya kwa maana ya serikali, lakini pesa zinapokuja kwa kuchelewa hata malengo hayawezi kufanikiwa. Kwa hiyo unakuta mwaka wa fedha tunavuka mwaka wa fedha kwenda mwaka mwingine, na vitu kama wakati mwingine mtu anaweza akasoma bajeti ya mwaka unaoisha na mwaka huu ukaona kama kuna mabadiliko, yani figures ndio zinabadilika. Kwa sababu kimsingi mipango mingi ambayo tuliyopanga kwenye bunge la bajeti mwaka jana ndio ambayo itakuja kujitokeza huko, kwa sababu haijafanyika. Sasa kwenye upande wa elimu kwa mfano, pamoja na kwamba serikali kuu wamefanya jitihada, kwa sababu huwezi kuignore kwamba madirisha nini madarasa yamejengwa kwa ajili ya kukava, kwa sababu mimi ni mwalimu, unavyotaka kufanya maendeleo ya elimu manake lazima uwe na mazingira ya kufundishia na mazingira ya kujifunzia. Kwa hiyo madarasa yamejengwa sawa, lakini kwenye upande wa vitabu CAG kwenye ripoti ya Machi 2022 amefanya ukaguzi na unaona kabisa kwamba mpaka sasa hivi ametimiza lengo la kupeleka vitabu vya kiada 23% tu. Vilikuwa vinahitajiwa milioni 6,400,000 na vimepelekwa milioni 1,300,000. Kwa hiyo unaona ni 23% tu. Sasa ukimwambia mtu mwingine kwamba kuna bakaa ya imerudi kwenye serikali wakati tuna changamoto, tunarudi nyuma tena tunasema tumefanya lengo kwa mfano la vitabu vya kiada ambavyo ndio vya msingi, na vingi ni vya science. Sasa mtu anashindwa kukuelewa. Kwa hiyo changamoto zipo na tuombe tu serikali wasikilize michango ya wabunge kwa sababu ndio maana ya bunge. Tushauri na sisi tutaendelea kushauri kwamba pesa zije kwa wakati ili bajeti inayokuja isiwe inarudia tuliyojadili kwenye bajeti iliyopita, kwa sababu tusipotekeleza maana yake tutarudia mule mule, hili jambo ni bado bado bado. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo wabunge wote kila mtu anaongea anashauri, lakini kwenye upande wa TARURA mimi nazungumza kwenye kitu tofauti sana. Sitaenda kwenye details za barabara na nini, kwamba kila barabara sitataja. Lakini kuna shida ya management issues ambazo watu wa TAMISEMI wanatakiwa tu wakae na TARURA wazungumze. Watu wanajua huko kwenye halmashauri na wabunge wataongea na Watanzania wanatakiwa waelewe. Tuende mbele. Kwa hiyo tumeanza leo siku ya kwanza, tuna wiki ijayo pia tunajadili TAMISEMI, watu wasikilize, Watanzania wafuatilie mijadala kwa sababu sasa hivi bunge ni live. Waone na wao waendelee kwa sababu kila mtu anachangia, anasaidia kujenga nchi kwa mazingira tofauti. Wanaochambua ripoti za CAG wachambue, wanaoandika kwa kushauri waandike, wanaoandikia mawaziri, wanaoandikia makatibu wakuu, wanaowaona kwa kuwashauri. Nchi ni yetu na tuijenga pamoja.